Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Eh bana, Max Day Mashaka Kapingu aka Mzee wa UTOPOLO kashachomekea. Leo umepiga mapigo ya godi.
Ah, Golden Denifu bana. Nimepiga mapigo ya Golden Denifu. Haya uyapate sehemu nyingine zaidi ya Yanga bana. Hebu nitafutie sehemu nyingine ambayo unaweza ukapata mapigo kama haya. Wapi? Duniani kote wapi? Hamna. Zaidi ya Yanga. Huku tunazidi kula bata batani bana. Ah, huku bata batani bana. Kwa sehemu nyingine mateso tu ndugu yangu.
Wanasema timu dhaifu mnajitamba sana kupiga bomb mochwari.
Kwani kwa ina maana nilivyomgonga zile chuma mbili kule Mkwakwani Tanga kasaidiwa na msaada wa marefa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni dhaifu vile vile. Tukubaliane kabisa. Yeye mwenyewe nimemlalua chuma mbili kule Mkwakwani Tanga, mwisho wa siku akapata msaada wa Rose Muhando akina marefa kule. Kwa hiyo na yeye mwenyewe ninaweza nikasema kwamba na yeye mwenyewe ni timu dhaifu. Sasa kama yeye anasema timu dhaifu, mwambie alete kikosi chake afa aone nitakavyomwashia moto yule. Akisema timu dhaifu, twende kwenye msimamo wa ligi. Ye kacheza mechi mbili na pointi 6 na goli zake 6, lakini karuhusu migoli miwili. Nikitoa goli mbili anabakia na goli ngapi? Goli 4. Mimi nimecheza mechi moja nimemtwanga mtu chupa kitu cha 5. Ina maana goli 5. Mpaka sasa hivi sijaruhusu mechi hata mmoja kufungwa. Mechi moja goli 5, je, nikipiga tatu itakuwaje? Na ndio maana mpaka sasa hivi muangalia ambao wapo kwenye msimamo wa ligi wanahangaika kupiga safe tu. Kwamba tupige za mwisho mwisho, wenye msimamo wao wanarudi muda si mrefu. Waangalia Simbilisi muda wote wapo na safe tu. Kwamba anapiga za mwisho mwisho muda wowote na saa yoyote. Siku ya Jumanne tunakuja kuwagudulia mbali. Na ndio maana niliwaambia Simbilisi, ukimwona Simbilisi anapiga sana kelele kwamba anaongoza ligi, Yanga hachezi. Lakini Yanga akiwa anacheza maskini wale hawana furaha hata punje. Sasa waangalie mtaani kama bado anapiga kelele. Eh bwana.
Kelele zipo bana.
Zipi?
Wanasema sasa hivi bana mmemchezea kijana wa watu bwana, jana timu yake imetoka.
Nani?
Kwani nani jana?
Sasa ndugu yangu, hata kama ungekuwa ni wewe hivi ulikuwa form 4 alafu ukakurupuka darasa la kwanza. Wewe una Yanga form 4.
4 yani form 4 ni nani yani? Alafu darasa 7.
Darasa la 7 Azamu, Vidudu, Simbilisi. Sasa utaki?
Kwa hiyo wao ndo
Yanga hiki ni chuo na ndio maana unavotoka huko. Wewe angalia wanaotoka Yanga wote. Wakienda upande wa pili kule, anaenda kulima maparachichi huko. Sasa mwangalie Faisali, mpira wa jana ule Faisali yule ambao alikuwa anacheza Yanga ule. Dakika 80 na ushele. Yeye na kipa tia kambani hiyo, anaangua embe. Sasa kuishiria mbali biashara imeshaisha yule. Jamani nimetoka kuzungumza mimi juzi kati hapa. Nimesema Faisali mpaka kwenda dirisha dogo. Kama ana mpira bado na mpira ule wa Yanga. Niteni nimekaa pale. Yule biashara imeshaisha. Azamu kazi yao wanazo mbili tu. Azamu kazi yao wanazo mbili. Aiza ubebe delu kauze juisi ama uchukue nini zile spana zile ukafunge nini madishi kwenye viwambaza vya watu. Azamu ana mpira utoke wapi ndugu zanguni? Gari la Azamu hilo hapo. Kazi ya Azamu ni kuuza Azam Cola, ni mijuisi, mipopcorn au uende ukafunge madishi kwenye viwambaza vya watu. Mwenye mpira wake ni Yanga.
wanasema nye mnajitamba, mwaka jana mlikuwa na timu mchekea, ndio maana mnaongea mwaka huu wamepata watu wababe huko.
Wababe nani? Huyu kwani Jibuti mbabe? Sasa ligi kwanza ina utofauti mpaka sasa hivi. Michuano ya klabu bingwa ina utofauti jue. Tumeona mimi nimeanza na klabu bingwa, bingwa wa nchi huyo. Sasa tumeona yule Azamu yule alokwenda kwa kanuni, tumeona na pira lake amekwenda na njia ya kanuni. Tumemwona juzi kapigwa kule 2-1. Kaja hapa 2-1 kaenda kwenye mikwaju ya penalti, kumbe na ukuta makuti. Biashara imeshaisha, yuko hapa hapa. Sasa mimi namshauri Bakhresa, ushauri wa bure hapa kutoka kwa rais wa wote Tanzania. Wale wachezaji wote awabebeshe mideli ya juisi wakauza askrimu mtaani huko. Ikiwezekana awape spana akafunge minani, akafunge midishi mtaani huko. Kazi Azamu ni kuuza juisi na kufunga viwambaza vya kufunga kwenda kufunga midishi kwenye viwambaza vya watu. Azamu ana mpira utoke wapi bwana wewe? Wala amekwenda kwa njia ya kanuni. Mwenye mpira wake ambao ni mimi, na mimi kwenye klabu bingwa nilikuwa namsubiri. Mpinzani wangu nimjue, nimemwona El Merreikh huyu hapa, I'm coming.
Ni ndugu yake na yule aliyewatoa mwaka jana.
Nimekwambia tushajifunza kuteleza si kuanguka. Safari hii wanakwambia kurudia kosa si kosa. Eh bwana, tufanye makosa safari hii. Nusu makundi, nusu finali, nusu finali klabu bingwa. Eh bwana, nakwenda kubeba ndoo narudi nao mimi. Mimi sifanyi umbambamba na mechi hiyo lazima niende.
Jana Faisal alikuwa anawafanyia hivi baada ya kupiga penalti.
Baada ya hapo kilichowakuta watu wakawa naimba hani hani hani.